Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wao wana Yanga wanakuambia kwamba zimesalia mechi tatu tu kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya misimu minne kupita. Ama kweli kama watakosa ubingwa wa mwaka huu, basi wachezaji wao inabidi wachapwe vibao. Hiyo ni kauli ya Privadinho hii leo. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi, kama kawaida anaendelea kuwa na mfumo wake wa siku zote, yani mfumo wa 4 5 1, mabeki wanne, alafu pia kwa upande wa viungo watano, lakini pamoja na mshambuliaji mmoja kama kawaida. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza, pia kwenye mchezo wa hii leo hawajaweza kuanza. Golini kama kawaida, golikipa kutoka nchini Mali Djigui Diarra anaendelea kuaminiwa langoni. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo kwa upande wa kocha Mohamed Nabi imekuwa ni ngumu kumbadilisha kwenye eneo hilo. Tayari anaendelea kujenga heshima ndani ya Tanzania, na kama vile utawala wa Aishi Manula msimu huu akaweza kuondoa na kuweza kunyakua kipa bora wa msimu kutokana na namna ambavyo amekuwa anatengeneza clean sheet kwenye kila mchezo. Lakini pia beki wa pembeni kulia kama kawaida Juma Shaban anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kocha Nabi. Hii ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kwenye kila mchezo. Tunafahamu kwa upande wa Juma Shaban ni beki wa kimataifa kutoka huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tayari amekuja hapa nchini na kuweza kuonyesha kile alichonacho, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Beki wa pembeni kushoto kama kawaida Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa baada ya kuongezewa mkataba wa miaka miwili. Kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumtumia kwenye kikosi cha kwanza, ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao kwenye kila mchezo. Bwana mdogo Kibwana Shomari amekuwa akionyesha uwezo wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia mabeki wa katikati Dickson Job kama kawaida anaendelea kuwepo naye kwenye kikosi cha kwanza. Dickson Job tunafahamu pia ubora wake bado ni mdogo kiumri kwenye upande wa soka, lakini bado anaendelea kujiimarisha kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hiyo ni kutokana na ubora wake aliokuwa nao. Uimara wake ndicho kitu pekee ambacho kinamwaminisha kocha Nabi kuendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza Dickson Job. Lakini pia beki mwingine kwenye eneo hilo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto anaendelea kuwemo kwenye kikosi cha kwanza, ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha kwenye kila mchezo. Kazi ambayo anaifanya utasema tu kwamba huyu ni nahodha kweli kweli, kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kwenye kila mchezo. Hivyo majira ya saa 1 kamili kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa Yanga litakuwa namna hiyo, na tayari wamejiimarisha kweli kweli, wanahitaji pointi 3 kutokana na kuona kwamba kule mnyama Simba tayari kasare na Azam. Kwenye eneo la viungo wa katikati kuna mabadiliko. Kwenye mchezo uliopita tuliweza kuona mabadiliko ambayo aliweza kuyafanya na yakaweza kumsaidia kupata ushindi. Hivyo kwenye mchezo wa hii leo tena amekuja na mabadiliko kwa upande wa kocha Nabi. Amemrejesha Khalid Aucho kwenye kikosi cha kwanza. Khalid Aucho kuweza kupata nafasi kwenye mchezo uliopita. Kwa upande wa kocha Nabi aliamini kwamba upande wa Aucho yuko na uchovu fulani hivi, hivyo akamweka nje. Kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Mbeya Kwanza amemrejesha kikosini, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi ile ile. Lakini pia hata kuwa peke yake, atakuwa na Abubakar Salum Sure Boy. Abubakar Salum Sure Boy ni kipenzi cha wanayanga, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akitakata, ni kutokana na namna ambavyo mipasi yake imekuwa ikifika sehemu sahihi, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Faisal Salum Toto naye anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Fei Toto kwenye eneo la kiungo mshambuliaji tunafahamu namna ambavyo alivyo. Ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, kila siku anabadilika, kila siku anaendelea kuonyesha ubora wake wa Kizanzibari, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia hii leo amefanya mabadiliko kwenye upande wa mawing. Saido Ntibanzokiza tumekuwa tukizoea anatokea kushoto. Kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Mbeya Kwanza amemweka kulia. Saido Ntibanzokiza tunafahamu ni mkongwe ndani ya kikosi cha Yanga, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana, ni mchezaji ambaye amekuwa akionyesha vitu vingi. Mwisho wa msimu huu atakuwa akimaliza mkataba, lakini bado upande wa Yanga hawajaweza kuthibitisha kama wanamuongeza ama mwisho wa msimu huu ataondoka moja kwa moja. Hivyo yupo kwenye eneo hilo la winga ya kulia. Wakati huo kushoto atakuwa akitokea Dickson Ambundo. Dickson Ambundo kwenye mchezo uliopita wa Dodoma Jiji aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu akiweza kufunga goli moja licha ya baadhi ya nafasi alizozipoteza. Kwa upande wa kocha anaamini kwamba Dickson amerejea kwenye ubora wa hali ya juu, hivyo anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza ili aendelee kuonyesha kile ambacho alichonacho mguuni. Wakati huo Fiston Kalala Mayele takriban michezo minne ya ligi hajaweza kufunga. Je, kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza nao atashindwa kufunga au mambo yatabadilika, ataweza kupachika goli? Hebu tusubiri tuone nini kitatokea kwenye mchezo wa hapo baadaye kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Na hicho ndicho kikosi ambacho kwa upande wa kocha Nabi amekipanga kuelekea mchezo wa saa 1. Djigui Diarra golini, nambari 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Khalid Aucho, 7 Saido Ntibanzokiza, 8 Abubakar Salum, nambari 9 Fiston Mayele, 10 Feitoto, 11 Dickson Ambundo. Kwa hiyo mambo yatakuwa hivyo. Je, unadhani hapo baadaye Mayele hatatetema au mambo yanaendelea kubaki mule mule? Na Yanga je, watatoboa kiurahisi au mchezo unaweza kuwa mgumu zaidi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.